Mabasi yataanza hapa kuingia tarehe 25 mwezi huu, ndivyo tulivyopanga. Ndio maana kazi hapa inaendelea usiku na mchana. Na tuna wadau wengine tunaomba wawe pamoja nasi kwa sababu hasa upatikanaji wa fedha na vitu vingine. Kwa hiyo mabasi tarehe 25 yanaanza kuingia hapa. Lakini pia sijasema kulikuwa na changamoto nyingi tu ambazo zilisababisha kituo kuchelewa kukamilika. Kulikuwa na mvua kuanzia mwezi wa 9 mwaka jana mpaka mwezi wa 5 mvua haikusimama, wote mnajua. Lakini tuliagiza mabati alafu mabati na ACP. ACP mtaziona zile za mapambo kule nyuma. Tuliagiza alafu mwezi wa 12 mwaka jana. Mwezi wa 5 mwaka huu wametuandikia barua kwamba mwezi wa 6 mwaka huu kwamba wameshindwa kupata raw material ya kutengeneza kwa sababu ya COVID-19. Ikabidi tuanze kuagiza nje. Tulipoanza kuagiza nje tukakuta lockdown ndio imetanda huko nje. Kwa hiyo ikawa imeshindikana. Kwa hiyo vifaa hivi vimeingia hapa nchini, utakuta vimeingia mwezi wa 8. Lakini sasa baada ya kuwa kwamba mradi sasa kwa sababu ya vifaa vimechelewa kuingia, ikabidi mradi ukawa umepitiliza muda wake wa kukamilika. Kwa hiyo ikabidi tuombe sasa nini, kuongezewa muda mradi ili muda uongezeke wa ujenzi, na hivyo ikapasa tena kuongeza muda wa VAT exemption. VAT exemption nayo kidogo ikachelewa, imetoka tarehe 9 baada ya Mheshimiwa Rais kuja, tarehe 9 ndio VAT exemption ilitoka, ambayo ndio inaruhusu kutoa vitu kutoka bandarini na kuweza kuanza kuvitumia.
Kwa jina naitwa QS Godwin Maro kutoka Chuo Kikuu Ardhi, ambao ni wasimamizi wa mradi kwa sasa. Kazi na kama mnavyoona ndugu waandishi wa habari, kazi inaendelea vizuri kwa spidi kubwa. Tulikuwa na ziara ya mkuu wa mkoa wiki iliyopita, alikuja hapa kuja kuona maendeleo ya kazi na tulimwahidi mpaka ifikapo jana kazi ya bati itakuwa imefika asilimia kubwa, na kwa kweli tunashukuru licha ya changamoto za mvua, lakini tumeweza kufika asilimia kubwa. Kazi nyingine zinazoendelea ni zile za finishing, kama mkurugenzi alivyosema, kazi ya ACP kule nyuma inaendelea, ndo kazi ambayo critical kubwa kidogo iliyobaki, lakini kazi ya ceiling board inaendelea kwa majengo yote mawili na finishing nyingine ndogo ndogo zinaendelea. Uwekaji wa vioo nao unaendelea. Tunategemea kwamba mpaka ifikapo Jumatatu tutakuwa tumemaliza kuweka vioo kwenye jengo hili la jengo kuu, alafu tutahamia hili jengo lingine hapa. Na ni matarajio yetu kwamba ifikapo tarehe 25 mwezi huu tutaanza majaribio ya mabasi kutumia hichi kituo. Miundombinu yote muhimu kwa ajili ya kituo, kwa maji, umeme, huduma ya vyoo, vyote iko tayari. Kwa hiyo ni matarajio yetu ifikapo tarehe 25 mwezi huu tutaanza majaribio ya kuanza kutumia hichi kituo. Kwa hiyo itakapofika tarehe 30 tunaamini kwamba kituo kitaanza kuwa full in operation kama Mheshimiwa Rais alivyotoa agizo.